Naitwa Mhandisi Dismas Masawe, ni kaimu mkurugenzi huduma za ufundi katika kampuni ya ETDCO. Kampuni ya ETDCO ni kampuni inayojishughulisha na ujenzi pamoja na ukarabati ya miundombinu ya umeme katika maeneo mbalimbali. Kampuni hii inamilikiwa kwa asilimia 100 na TANESCO kwa maana ya pia serikali. Tuko kwenye maonyesho ya madini na lengo kubwa katika maonyesho haya, kushiriki katika maonyesho haya ni kuonyesha kazi zetu ambazo tunazifanya katika maeneo mbalimbali ili kuwezesha teknolojia ya madini au hii sekta ya madini iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Tunajenga miundombinu ya umeme katika maeneo mbalimbali ya migodi na mpaka sasa tumeweza kujenga miundombinu na kuunganishia migodi kadhaa ya umeme Tanzania. Nikitolea mfano, tumeweza kujenga laini ya kilomita 100 kutoka hapa Geita mpaka eneo la Stamigold pale Stamico na kuunganishia umeme, lakini pia tumejenga mradi mwingine na kuunganishia umeme mgodi wa Geita Gold Mine, lakini pia tumejenga kilomita 58 kuunganisha umeme katika mgodi wa Kabanga Nickel kule Ngara, na sasa tunaendelea na ujenzi wa laini kule Katavi kuunganisha umeme katika maeneo pia ya migodi. Kwa hiyo tumeamua kushiriki katika maonyesho haya ili kujulisha au kuelezea sekta ya madini kwamba kampuni ya ETDCO ipo kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya madini na inaweza kutekeleza miradi mikubwa na midogo katika kuunganisha umeme maeneo ya madini. Lakini pia tunaendelea na miradi mbalimbali maeneo ambayo sio ya madini kama miradi ya msongo wa kilovolt 132 kule Tabora, miradi ya REA na miradi mingi ya TANESCO katika maeneo mbalimbali nchini. Hivyo tunatumia fursa hii au wakati huu kuwakaribisha wateja wote ambao wanahitaji kuunganishiwa umeme katika maeneo yao, sekta binafsi, sekta za serikali, wanaweza wakaitumia kampuni yao, kampuni tanzu ya TANESCO kwa ajili ya kuunganisha umeme, kujenga miundombinu, kukarabati miundombinu ya umeme ambayo inayo katika maeneo yao. Vile vile tunatekeleza mradi wa msongo wa kilovolt 33 kilomita 45 kutoka katika kituo cha Mpomvu mpaka Kasamwa.